Shalom shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba je, ninaweza kuvaa chochote ninachotaka nikiwa Mkristo? Je, nakuuliza, unaweza kuvaa chochote unachokitaka kama ni Mkristo? Swali hili limekuwa likiwachanganya watu wengi kwa sababu makanisani, kwenye mikutano, mara wasanii wa nyimbo za Injili wamekuwa wakivaa vitu tofauti tofauti. Sasa maswali yako ni kujiuliza, je, ni kiroho, ni kimungu au ni nini kinaendelea, au ni kishetani? Sasa leo nataka nikufundishe kama Wakristo lazima tujue kwamba muonekano wetu wa nje ni ushuhuda wa imani na maadili yetu ya ndani. Kwa sababu gani? Biblia hukazia sana hali ya kiroho na sura zetu za kimwili. Kwa sababu gani? Jinsi unavyoweza kuwa rohoni kunaweza kuanzia hata mwilini. Ndio maana ukisoma kitabu cha Petro, unaona, ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4, anaonyesha tu kwamba mtu aliyestirika wa moyoni, aliyepambwa kwa roho yake kwa utulivu na kwa upole, ambaye ni thamani machoni pa Mungu. Lakini upole muda mwingine ni sawa wa moyoni, lakini lazima uonekane. Utulivu wa moyo lakini pia utaonekana hata kwenye matendo yako. Ndio maana maandiko akasemaje kwamba imani pasipo na matendo hiyo imekufa. Kwa hiyo mimi nasemaje kwamba umuhimu wa kuvaa mavazi ni kitu cha msingi sana kama Mkristo, na hauruhusiwi kuvaa chochote unachojisikia kama Mkristo. Ndio maana sasa hivi unashangaa ni Mkristo anaingia madhabahuni amevaa nguo za ovyo zinaonyesha viungo. Unashangaa ni mwanakwaya unaimba umeacha maziwa nje. Unashangaa wewe ni mhubiri umevaa nguo za kukubana kuliko kawaida. Sasa swali la kujiuliza, unamtukuza nani? Mungu au shetani? Unawashawishi na kuwavutia wakina nani? Na je, Mungu anafurahia uwepo kwenye hali ambayo haifai? Kwa sababu kitu kinachoonekana kwa nje ndio hicho hicho kilichoko ndani. Kwa sababu siwezi nikajifunza kitu bila kukuangalia wewe. Kwa hiyo ukiwa unafundisha, ukiwa unaimba au ukiwa unafanya kitu chochote, the way unavyo act, mtu anaweza kujua wewe ni nani. Sasa kanuni hizi zingatie. Kuna kanuni 4. Kanuni ya kwanza, kanuni ya mavazi ya kiroho ni muhimu kama kwa mwili. Yaani nikiwa na maana gani? Mavazi yana umuhimu kimwili na kiroho. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10 na Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Maandiko yanatuambia kuhusu umuhimu wa uzuri wa ndani tunaopaswa kutafakari na kanuni ya mavazi ya kiroho tunayopaswa kuthamini. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 61:3 inatuambia hivi kwamba lazima kuvaa mavazi ya sifa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Waefeso 6:10 hadi 18 inazungumzia kuvaa silaha zote za Mungu. Lakini pia Wagalatia 3:27 inatuhimiza tuvae kama Mkristo au tuvae Kristo au tumvae Kristo. Sasa unaweza kujiuliza, Kristo yeye ndo anavaa mavazi hayo? Kristo anaweza awe na muonekano wa hivyo? Si kweli. Lakini pia tukisoma Wakolosai 3:12 inatuambia tuvae huruma, nidhamu, maadili. Kwa hiyo kuvaa vibaya kama Mkristo unamkufuru Mungu na uwepo wa Roho Mtakatifu unaondoka kwenye maisha yako. Kitu cha pili, mavazi ya waumini lazima yawe tofauti katika jinsia. Unashangaa sasa hivi wanawake wanavaa suruali, wanaume wanavaa wanaume unashangaa wengi wanavaa sketi, mara wengine hereni, mara wengine wanasuka nywele, wengine vituko juu ya vituko. Hayo yote Mungu hayapendi hata kidogo. Kusoma kitabu cha Torati 22:5 hii inatuonyesha kwamba Mungu anakataza mavazi ya msalaba. Maandiko kama vile Kumbukumbu ya Torati 22:5 yanataja mipaka iliyoko katika jinsia. Kwa hiyo lazima tuwe tayari kama Wakristo, tusivuke mipaka, Tunajua kuna vitu vya kuvalia wanawake na vingine vya kuvalia wanaume. Kuna suruali za kuvalia wanaume na nguo nyingine sketi za wanawake. Kukata nywele ni kwa wanaume, lakini sasa hivi unashangaa wanawake, wanaume wanasuka nywele, mara wanaweka hereni, mara wanafanya vitu vya ajabu. Wanawake wanavaa kama wanaume. Hayo yote ni kuvuta roho chafu. Ndio maana watu wanaobeba roho zizo au ikianza kuvaa vile wanavutia hata roho chafu. Wengine wanaanza kuwa mashoga, wengine wanaanza kuwa wasaganaji, wengine wanaanza kuvuta roho chafu kwa sababu shetani anakuwa amepata mlango. Tatu, tunapaswa kuepuka kuvaa kwa njia inayohusiana na ukosefu wa maadili. Kusoma Mithali 7:10 inatuambia juu ya mwanamke ambaye kanuni zake za mavazi zilifanana na zile za kahaba, na alisema kwamba moyo wake ulikuwa mjanja. Kwa muda mwingine ukivaa nguo fulani utaitwa kahaba, utaitwa mwasherati, utaonesha kuwa na tamaa, utaonesha kuwashawishi watu na kuwavuta watu. Kwa ukichunguza mavazi ya Wakristo wengi wanavaa mavazi ya kuwatega watu. Kwa hiyo pale unakuwa hauna utofauti na kahaba Jezebel, kwa sababu Jezebel alikuwa anawateka watu na kuwaingiza kwa shetani kupitia mavazi yake, kupitia mwondoko wake, kupitia maneno yake. Na wewe ukivaa vibaya, ukaongea vibaya, ukazungumza vibaya, ukaishi vibaya, hujiheshimu, ndugu yangu, hauna utofauti na kahaba. Lakini kitu cha nne, kanuni zetu za mavazi zinapaswa kuonesha mavazi ya heshima. Timotheo wa kwanza 2:9-10. Maneno ya Paulo kwa wanaume vijana kuhusu mavazi ya wanawake katika Timotheo hiyo imeonesha, lakini ni marufuku ya mapambo ya kupitiliza. Lazima tupambe mwili wetu, amini moyo wetu kwa neno, pambe moyo wetu kwa Roho Mtakatifu, tupambe moyo wetu kwa neno la Mungu na kuwa karibu kwa sala, kwa utakatifu, kwa kuvaa sura ya utakatifu, ila sio sura ya vitu vya mambo ya kidunia ambavyo vyote ni ubatili na utaviacha hapa duniani. Kwa hiyo sasa lazima iwepo adabu katika kanisa. Lazima tuweze kuzingatia mambo ya msingi. Mfano, hakikisha muonekano wako unafaa kwa kusanyiko. Kwa mfano, wewe ni mtumishi alafu unavaa nguo za ovyo. Wewe ni msanii wa nyimbo za Injili, unaingia kwenye kuwahudumia watu. Wewe ni mwanakwaya, wewe ni muumini, umevaa ovyo, unawaondoa watu kwenye uwepo. Huo ni ushetani. Lakini kitu cha pili, mtazamo ni muhimu. Tabasamu na kudumisha mawasiliano ya macho na watu lazima yawe ni macho yenye kutengeneza usalama wa Mungu na heshima ya Mungu, sio kutengeneza kuwavuta watu kikahaba na kuleta roho ya zinaa. Lakini kitu cha tatu, sio fupi. Lazima ujue kwamba nywele zako zisiwe fupi, zisiwe ndefu kwa mwanaume, lakini kwa mwanamke tengeneza nywele yako ikae vizuri. Lakini nguo zisiwe za kubana, lakini pia ziwe ndefu za wastani nzuri. Lakini pia lazima ziwe zina heshima, zisiwe na mapicha picha ya ovyo ambayo si ya Kikristo. Unaweza ushangae sasa hivi watu vijana wanavaa nguo labda matisheti yamechorwa mapicha fulani, sio manyoka mara manini. Hayo yote ni ibada za kishetani. Lakini kitu kingine, wanaume hampaswi kutoboa masikio, kutoboa pua. Huo wote ni ushoga na ni vitu vichafu ambavyo hutakiwi kuvifanya. Hakuna kuvaa pete kwenye pua. Hayo yote ni ushetani na ushirikina na uchawi na ushoga. Lakini kitu kingine, hakuna jinzi iliyopasuka. Wanaume sasa hivi unashangaa amevaa jeans, sijui unaonesha paja au unaonesha nini? Au unakuta ni mwanamke umevaa suruali mara unaonesha paja limepasuka mpaka huku. Ina maana unajiuza au unafanya nini? Kwa hiyo mwanamke, vaa nguo sketi nzuri ya kuheshimu, ya kujiheshimu. Funga kitambaa, funga. Kama ni mwanamke bado hujaolewa, vaa nguo nzuri ya kitenge iliyoshonwa vizuri, au nguo nyingine simple tu nzuri ambazo si mavazi ya kiume. Lakini lazima uvae viatu, jitahidi pia viatu viwe vizuri vya kupendeza. Kwa hiyo maisha ya Mkristo lazima tutengeneze unyenyekevu katika Kristo. Lakini pia tuishi maisha ya Kikristo, rafiki zangu. Kumbuka haya duniani yote tunayafanya, lakini yote ni mapito tu.
Ukimchukiza Mungu usimpendeze, adui atakuwa na nafasi ya kuharibu maisha yako. Ndio maana Wakristo wengi tunaomba, tunafunga, tunakesha, tunafanya kila kitu, lakini matokeo ya maisha yetu yanazidi kuharibika usiku na mchana. Unajiuliza, mbona nafunga, naomba, lakini maisha unayoyaishi yanampendeza Mungu? Kuomba sio issue. Unaweza uombe nje ya uwepo wa Mungu. Unaweza ufunge nje ya uwepo wa Mungu. Unaweza ukeshe nje ya uwepo wa Mungu. Unaomba unene kwa lugha nje ya uwepo wa Mungu, usipojua kanuni na utaratibu wa Mungu anaohitaji kwenye maisha yetu. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11:2 hadi 6. Lakini pia soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11 hadi 4, 11 mstari wa 4. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 5 mpaka 6 na Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Utajifunza ni mambo gani ambayo Mungu anakuagiza kuyafanya. Lakini mtu wa Mungu, nakushauri tuba maombi 12 kwa jina la Yesu. Mungu atakujibu, kwa sababu watu wengi wanatuma maombi, tunayaombea zaidi ya mara 5 mara 6 kwa siku, na watu wengi wamejibiwa, wametendewa, wamemwona Bwana kwenye maisha yao. Lakini pia tuna vitabu na ushauri. Kuna vitabu juu ya mahusiano, juu ya imani, juu ya ndoto, juu ya utajiri na mafanikio. Lakini pia kuna ushauri pia juu ya hivyo vitu. Mamilioni ya watu wametutafuta, wamechukua vitabu, wamehudumiwa, wamekochiwa, wameshauriwa. Leo ni watu wakuu sana duniani na maisha yao yamebadilika. Umesubiri nini rafiki yangu? Maisha yako ya mabadiliko ni sasa, sio kesho wala kesho kutwa. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.